Sasa unaweza ukavutiwa labda, bwana mimi nimemuelewa Sako bwana, Sako bwana yuko vizuri, show yake iko vizuri, umeona bwana, body nzuri, labda ana pumzi nini, unajua kuna ile pulling ya kwamba mtu anaweza kakaa akamlizisha mtu, umeona. Sasa yani ile yani mpaka yani mtu anakuwa anakutafuta any time kwamba la bwana wewe kwa kweli mimi show yako nimeelewa uko vizuri.
Naitwa Leiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo fresh.
Mambo poa. Fresh.
Unaitwa nani?
Anaitwa B.
Hivi ushawahi kuwa na mpenzi ila mwenyewe malengo yako ulipenda tu mchukue upige upite mbali, ila huyo mwanamke akakung'ang'anikia ile kindakindaki? Na kama ulikuwa naye huyo mwanamke ulitumia mbinu gani kumwacha? Maanake mwenyewe ulitamani umwache, sio utamani, ulitamani, yani ulitaka kabisa umwache, ila alikung'ang'anikia kiasi kikubwa, na ulitumia mbinu gani labda ukamwacha huyo mwanamke?
Hizo tekniki kama hizo tunazifanya sana baadhi ya vijana, kwa sababu inatokea kwa mfano una demu wako afu ile demu wako kakuacha mazingira fulani hivi, lazima utafute demu ambaye kidogo atakuwa anakusogeza sogeza. Kwa hiyo unapopata demu ambaye atakusogeza sogeza, unaenda enda naye. Sasa inapokuwa changamoto, pengine labda umemkoleza aidha kimatumizi au kimichezo, unajua zile. Kwa unapotokea changamoto kama hiyo, muda ambao unataka kumterminate, inabidi ufanye juu chini, aidha akufumanie au utafute sababu yoyote ile ambayo unajua hii sababu lazima kwa mwanamke akiistukia lazima anterminate. Aidha unaweza ukamkopa kilazima, ile ukamkopa ile hela nyingi, unajua kabisa huu mzigo kumrudishia itakuwa namna gani. Ila sana sana wanawake kwa sababu wanaumizwa na mapenzi, wewe tembea, tafuta fumanizi tu akufume na mtu mwingine, hapo lazima demu mwenyewe akuache. Asilimia kubwa ndio hivyo.
Na kwa upande wako wewe naona kama ishawahi kukutokea hivi, kama ndo ulikuwa naye wewe ulitumia tekniki gani labda?
Tekniki ambayo mara nyingi mimi natumia ni kurudiana na demu ambaye nilimwambia kwamba alikuwa ex wangu. Hiyo inakuwa virahisi sana mwanamke kukuacha. Kwa sababu anajua kama kumbe hujaachana na yule mtu wako ambaye ulikuwa naye kabla yake.
Na maanake wanawake anacheza kutuma message, alikutumia message labda ilikuwa na maelezo gani labda? Maanake akosi kukutumia message ambayo ni chafu mno.
Hizo zinatokea demu, tunajua tena maisha yetu, demu anaweza kutumia message yoyote ile. Sana sana message ambayo mimi nakumbuka nitumia message ni zile tu za laana, unajua ile kwamba Mungu atanilipia sijui nini laana nyingi. Basi na unamjibu tu ile kilo ngumu. Kwa sababu wote wazambi bwana, kila mmoja na dua lake.
Poa, fresh, ina noma, umeti.
Poa poa sana.
Poa. Mambo
Mambo poa kabisa.
fresh.
Fresh.
Unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Sako Simba, majina almaarufu hapa Kariakoo, Sako Simba. Naam.
Hivi ushawahi kuwa na mpenzi?
Nimeshawahi kuwa nao wengi.
Wengi. Hivi kati ya wapenzi wako kuna mpenzi ambaye alikuwa ni king'ang'anizi kwako, ila ulitamani, yani sio ulitamani, ulitaka kabisa kumuacha, ila yeye alikuwa ni king'ang'anizi sana. Hivi ulitoa maamuzi gani ukamwacha, na ulitumia mbinu gani labda ya kumwacha wewe mwanamke?
Kwa kweli katika umri wangu toka nimebalee mpaka sasa hivi almost wanawake wengi sana ambao nimeshadate nao na vile vile nimeshawaacha wengi na mpaka nikapata maamuzi ya kuoa mke mmoja. Umeona? Ila kwa yule ambayo alifanyaga hivyo nilimwescape mwenyewe, nikaona kwanza sikuwa ni mtu ambao nilikuwa nampeleka geto kwangu, alikuwa na mahitaji kabisa ya kuolewa, lakini mimi sikuwa nimemridhia kutoka moyoni, lakini alikuwa na mahitaji kabisa. Yaani moyo wangu mimi haukuwa umetamani kumuoa kwa sababu kuna vigezo ambavyo labda sikuendana navyo. Umeona, kadi ya vigezo labda huenda akawa ni mfupi, aidha akawa ni mwembamba, aidha akawa ni mrefu, lakini kuna vigezo ambavyo sikuendana navyo, kwa hiyo nikamuescape. Kwa hivyo
Na labda ulitumia mbinu gani labda ya kumuka cancel?
nilichofanya mwanzo, alinipigia simu, nikamwambia usinipigie tena simu.
Kwa nini? Nikamwambia nina sababu zangu mwenyewe, sitaki unipigie simu. Labda alinioji sana kwa sababu gani imetokea hivyo ghafla. Nikamwambia basi tu nimejisikia mwenyewe kwamba usinipigie tena simu. Umeona bwana. Basi alibembeleza sana, lakini mwisho wa siku nikabidi nibadilishe line ile nilikuwa ninatumia, line ya Tigo nikaicancel, nikatumia line nyingine, nikasajili line nyingine, basi mambo yakaenda hivyo. Na kwa kipindi hicho line ilikuwa ni rahisi sana kuicancel. Kwa hiyo ilikuwa na cancel line, unachukua line nyingine, maisha yanaenda. Ndio.
Na labda hakuwa anakufatafata labda kazini kwako au nyumbani kwako?
Na nyumbani kwa kweli hakuwahi kunifuata nyumbani kwa sababu hiyo show ilikuwa inamalizana juu kwa juu. Ilikuwa sio kwamba nimpeleke nyumbani kwangu. Siwezi kumpeleka mwanamke nyumbani kwangu aliyakuwa tumeanza urafiki labda huku Kariakoo. Umeona, tumeanza urafiki tukawa wapenzi, matokeo yake ghafla tu bado sijamfahamu vizuri nimpeleke geto kwangu. Haikuwezekana, ila alikuwa akija kazini hivyo naongea namwambia bwana, mimi sijajisikia tu basi wewe fanya mambo mengine, kama unatafuta mwanaume wa kuoe akuoe tu, mimi sihitaji kuoa sasa hivi. Naam.
Na kitu gani ambacho ulikuwa unakifanyaga hadi huyo mtu alikuwa ndo hivyo kindakindaki kila na kuelewa? Ni kitu gani labda kilimvutia sana kwako wewe?
Kuna mwanamke anaweza akavutiwa labda kwa vile wewe
Mimi ndo nataka kwako.
sasa unaweza ukavutiwa labda, bwana mimi nimemuelewa Sako bwana, Sako bwana yuko vizuri, show yake iko vizuri, umeona bwana, body nzuri, labda ana pumzi nini, unajua kuna ile pulling ya kwamba mtu anaweza akakaa akamlizisha mtu, umeona. Sasa yani ile yani mpaka yani mtu anakuwa anakutafuta anytime kwamba la bwana wewe kwa kweli mimi show yako nimeelewa uko vizuri. Naam.
Poa, fresh, haina noma.
Asanteni sana.
Poa. Mambo fresh.
Poa. Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Masamaki.
Hivi ushawahi kuwa na mpenzi ila huyo mpenzi haukuwa na malengo naye, ila ulimchukua tu uwe naye siku mbili tatu ili umwache, ila huyo mwanamke akakuelewa sana, ni akakugandaganda kama luba ile nini, si unajua? Na kama ulikuwa naye ulitumia mbinu gani kumwacha huyo mwanamke?
Nashukuru ndugu mwandishi. Huyo unajua mapenzi yapo. Na huyo mwanamke kweli niliwahi kuwa naye. Na huko mkoani ambako natokea. Alinipenda nikampenda, lakini mwishoni katika kuachana sasa nikaona huyu mwanamke ameniganda sana, nikawa nimetafuta mbinu ya namna ya kumwacha. Nikaona nitumie mbinu gani? Kwa sababu yeye yuko mkoani alafu mimi niko Dar es Salaam. Mbinu ambayo niliitumia mimi nilibadilisha line. Kipindi hicho natoka mkoani nilikuwa na line ya Voda. Nilipokuja mjini nikabadilisha kuwa na line ya Tigo. Sasa kwa sababu yule binti alikuwa anapafahamu nyumbani kwetu, nilijua tu kwamba huyu ataenda nyumbani kuniulizia na kutafuta labda namba au kuna mawasiliano yoyote na asiliana. Nikaona nifanyeje hapa? Dawa yake nisiwasiliane na wazazi wangu kwa muda wa miezi 3. Na ni kweli kwa muda wa miezi 3 ama 4 hivi sijawasiliana naye, wazazi wangu wala yeye. Baada ya hapo nilikaa, baada ya hiyo miezi 4 nikaja nikamtafuta mamangu. Mamangu akaniambia, bwana, mbona binti alikuwa anaitwa Stella. Mbona Stella alikuwa anakutafuta sana na nini? Kwa nini umemfanyia hivyo? Umeona? Nikamwambia mama, mimi nimeona sasa hivi niko busy sana na maisha, alafu nitampotezea nini? Nitampotezea muda. Mimi sasa hivi siko tayari kuoa. Kwa hiyo nimefanya hivi mradi kama atapata mtu aolewe. Kwa hiyo ndugu mwandishi, kwa swali uliouliza nadhani nimelijibu vizuri.
Na labda alikukosea nini labda mpaka ukaamua kufanya vitu kama hivyo, au uliamua tu kumcancel?
Kulingana na ugumu wa maisha wakati ule naingia Dar es Salaam, niliamua tu kumfuta kwa sababu nikaona mimi kuoa bado. Nikisema nioe kwa sasa hivi na ugumu wa maisha, mtoto wa watu nitamtesa. Sasa dawa yake nini? Nimwache, kwa sababu mwanamke, mimi katika imani yangu huwa nina imani kwamba mwanamke ni kama duka. Umeelewa? Wewe ukimwacha kuna mtu atakuja kununua bidhaa au kuna mwingine atakuja kumchukua. Kwa hiyo nikaona Nikimwacha kwa muda wa miezi 4, 5, 6 atapata mtu. Na kweli ilichukua kama muda wa miezi 7 hivi. Alimpata mtu kule kijijini akamuoa, mpaka leo anaishi naye. Hivyo.
Kwa hiyo labda mkionana hivi unajisikiaje na yeye anajisikiaje? Mnakumbushiana?
Ndugu mwandishi, unajua kuna vitu vingine sio vitu yani tunakutana, tunapiga story nini. Sometimes huwa ananiforce sana. Sam, naomba turudiane, naomba twende si nini. Unajua ile anatamani tukutane, lakini mimi naheshimu sana mwanaume mwenzangu kwa sababu ashaolewa. Ambia kama umeshaolewa, kwa nini tufanye ujinga? Wewe umeshaolewa, basi mama tuendelee kuheshimiana kama ulikuwa ni mpenzi wako hivyo. Umeona? Baraka ananilazimisha, lakini kulingana na mimi nisimama na msimamo kwamba siwezi nikamvunjia heshima mwanaume mwenzangu. Na yule aliyomuoa ni mtu niliyosoma naye, tunafahamiana. Nikaona mwenyewe aliyokuwa mwanangu. Sasa kwa nini nifanye kitendo? Nikaona hapana. Nikazima, lakini mwana mwenyewe alikuwa anajua kwanza kama yule demu mimi nilikuwa natoka naye. Mwisho wa picha mimi nilionyesha msimamo. Onyesha msimamo, demu alielewa. Mpaka leo tumekuwa ni marafiki ambao sio wa mahusiano. Ya hivyo.
Poa, asante, tunashukuru sana kwa maelekezo yako.
Pamoja, karibuni sana.
Poa.